Lakini pia akanijulisha kuhusu msiba na pia nikaenda kule kijijini, nimewapa rambirambi zangu, lakini pia nimeongea na ndugu zenu pale. Lakini nikaona hiyo haitoshi kwa sababu walengwa wa tukio hili ni waendesha bodaboda. Kwa hiyo hata kama nitazungumza na wale msibani, kama sitawafuata nyinyi hapa mlipo, ili kuwahakikishieni kwamba serikali imeelewa, imesikia na itachukua hatua, haitakuwa imetosha. Kwa hiyo niko hapa kwanza kuwapeni pole kwa msiba, poleni sana.
Asante.
Lakini pili, kuwahakikishieni kwamba kwa kuwa mkuu wa mkoa nipo na tayari nimeshaanza kazi. Kwa hiyo nataka kuwahakikishieni kwamba mimi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara tutahakikisha kwamba tunafanya uchunguzi wa kina, kwa sababu tukio hili ni zaidi ya mara ya tatu linafanya nini?
Nafanya.
Linajitokeza. Usalama wa waendesha pikipiki ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa ninawajibika kusimamia usalama wenu, kusimamia usalama wa wananchi wote, kwa sababu ndiyo kazi ambayo Rais Samia amenileta hapa. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni ndugu zangu, ninajua mnayo malalamiko, mnayo manunguniko, lakini mniamini serikali, mniamini mimi mkuu wa mkoa. Jambo hili sio jepesi, tumejifunza mengi na uchunguzi unaendelea, na nimemwelekeza kamanda wa polisi kuhakikisha kwamba tunapambana na jambo hili hadi wanaohusika wakamatwe, ili matukio ya namna hii yasijitokeze tena. Kwa hiyo muiamini serikali yenu, na mimi nipo na namba yangu ya simu nitawaachia. Mnapohisi kwamba katika tukio hili kuna watu mnaowahisia, nyinyi mkitoa ushirikiano na sisi tukafanya kazi yetu, tutakomesha mambo haya ili kila mtu awe huru kufanya kazi yake. Serikali tunatambua kwamba kazi ya bodaboda ni ajira kama ajira nyingine, na ajira yoyote, jambo la mwanzo katika ajira hiyo kunahitajika usalama. Hamwezi kuwa huru nyie kuwaendesha watu usiku na mchana kama usalama wenu utakuwa hatarini. Kwa hiyo tunafahamu hilo na tutalichukulia jambo hili kwa umakini, lakini pia kwa umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi hapa leo sitakuwa na mengi ya kusema, lakini nikasema nisipite kule barabarani, nikaenda Musoma, lakini nyinyi walengwa wa jambo hili sijakutana na nyinyi. Ndio maana nikajua mko hapa hospitali, nikaamua kuwafuata hapa. Kwa hiyo poleni sana, na namba yangu nawaachia kunapojitokeza.